We nani? We ni nani?
Usoni pazia umeficha mengi, vilio vilivyo ndani huwezi viona kwa macho, na kwenye macho tabasamu limeficha hadithi ya maumivu yaliyo ndani hayajasemwa kwa sauti. Behind the smile, tabasamu lenye maficho. Behind the smile, maumivu ndiyo malipo. Tabasamu, tabasamu langu lina siri nzito. Tabasamu, tabasamu, maumivu ya ndani kwa ndani. Tabasamu, tabasamu limebeba kilio changu. Tabasamu, tabasamu, behind the smile.
Mumeo anakupigia simu sana.
Ulituelewa vibaya tu, hakuna chochote kati yetu. Naomba uniache madam niende.
Mumeo inaonyesha anakupenda sana, lakini wewe unaamua kuingilia maisha ya watu wengine. Nisikilize kwa makini Anita. Mimi na Adrian sio wachumba, tumefunga ndoa sisi. Anita, wewe ni mwanamke, najua unajua maumivu unayoyapitia kwa sasa. Wewe Anita, ndoa inauma, ndoa inauma sana.
Mimi sitembei na Adrian. Yeye ni bosi wangu tu. Ulituelewa vibaya.
Kwa macho yangu nilikuona ukifungua visikizo vya shati lako ofisini kwa mume wangu. Alafu leo unataka kuniambia nini Anita? Wewe ndio sababu ya ndoa yangu kuvurugika ndani. Mume wangu amekuwa aeleweki. Leo yes, kesho no. Tafadhali Anita, kaa mbali na mwanaume wangu kabla hujaona upande wangu wa pili. Na kurudia tena Anita, kaa mbali na mwanaume wangu.
Madam, sitembei na mumeo mimi. Naomba uniache tafadhali. Familia yangu inanisubiri.
Babe, asante kwa kuwa na mimi muda huu. Unajua ninapolala karibu na wewe kama hivi, najisikia kwamba nina kila kitu kwenye hii dunia. Nakupenda sana Adrian.
Nakupenda pia Grace.
Baby. Papi. Kama uko tayari kunioa kwa sasa hivi, kwa nini usiende nyumbani ukajitambulisha?
Usijali mama. Ngoja niweke mambo yangu sawa. Kila kitu kikikamilika tutaenda.
Kweli?
Kabisa.
Nimeshaliona jicho lako lilikuangukia. Kakipotable. Kitu na budget babu eh? Umeniambia unataka VIP. Nimekupatia VIP. Mimi sio shida zangu hizo.
Mai.
Yes. Wow.
Nimtengeneze.
Mbona umependeza sana mpenzi wangu? Unajua ni mzuri sana.
Na huku nyuma.
Uko sawa. Unajua ni mzuri sana. Na kila unachokivaa kinakupendeza. Ondoa shaka. Sawa.
Asante.
Kupenda eh?
Nakupenda pia.
Rafiki yangu akija mwambie nimetangulia kwenye party.
Mai.
Haya ni majukumu yangu. Si unajua ninavyokupenda. Ah, nikisi kwanza. I love you so much. Eh?
I love you, babe.
Mama yangu, mama yangu. Utaniua wewe mtoto eh. Ah.
Na kuongeza na hii.
Wow.
Wewe.
Vipi kipenzi?
Naondoka.
Mbona nimelipa ya siku nzima?
Umelipa hela tuje tulale ili unikoromee?
Hebu fanya basi tuondoke wote asubuhi. Sio vizuri kutoka peke yako.
Ongeza hela. Una shilingi ngapi?
Kipenzi, pesa sio tatizo. Eh? Okay. Nitakuongeza 200,000.
Nipe na nusu.
Ah, kipotabo.
Au niondoke?
Ah, basi basi bwana, basi. Nitakuongeza, hamna shida. Njoo tuendelee mama. Eh? Kipotabo.
Taratibu, tulia.
Panauma.
Tulia. Twende basi hospitali.
Usijali Jonas, nitakuwa sawa.
Sasa utakuwaje sawa kwa hali hiyo? Twende basi tukatoe taarifa polisi.
Hapana, sitaki kuanzisha vita.
Vita gani sasa ambayo utaianzisha? Ujue hivi sio kwa ajili ya kitu chochote. Hii ni kwa ajili ya usalama wako mke wangu.
Najua baby, lakini sitaki mambo yaende mbali. Nikande hapa.
Tulia sasa. Unasema twende hospitali. Tulia. Pole. Ndio maana nasema twende hospitali.
Ulivyomisi mume wangu.
Wewe pia.
Pole na safari.
Asante mama.
Pole na safari mume wangu.
Asante mke wangu.
Mama, bye. Bye.
Uko busy sana na kazi. Naomba upate walau muda mchache ukae na mkeo. Mke wako anakuhitaji.
Sawa mama, nimekuelewa.
Zingatia hilo.
Adrian. Sasa Adrian, una wanawake wangapi wewe? Nimekosea nini kwako? Au umeoka makusudi ili tu niumize? Nilikuwa naangalia kama una nguo chafu nikufulie.
Okay, haina shida.
By the way, nilikumisi mume wangu.
Asante. Acha mimi nikaoge, nijiweke sawa.
Sawa.
Lakini yule jamaa alionekana kama ana uhakika hivi.
Braza, unamwona yule demu?
Yupi huyu?
Huyu alikuja, huyu anatoka saluni sijui hapa.
Unamjua?
Ndio. Si mmoja yule mademu anajuza pale kona ba.
Au nimfuatilie?
Anita yupo sawa kwa sasa. Mke wa Adrian ndo aliyemteka.
Unamaanisha Winnie?
Kuna mahali Anita alijichanganya akamfanya Winnie amshuku.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Bado ana hasira. Nitampa muda kidogo. Hasira zake zikishuka, nitajua namna ya kuzungumza naye.
Umeshindaje kipenzi?
Nimeshinda salama babe. Papi, umeona surprise yako nimekuwekea kwenye begi?
Surprise gani?
Ni ile nguo ya ndani ya maluni ambayo ulininunulia. Nimekuwekea ili unikumbuke kila wakati mpenzi wangu.
Hebu subiri kwanza, nitakupigia. Subiri.
Nilikuwa naangalia kama una nguo chafu nikufulie.
Grace, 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 Grace. Ha. Sasa wife, hivi umeona?
Mzee, nashukuru sana tena sana sana kwa kuitikia wito. Nilikuwa sijui kama unaweza ukawa na muda.
Mimi bwana, wito wako siwezi kukataa kabisa, haswa kwa jambo kama hili. Ni lazima nije, na ndio maana nimetokea.
Yeah, safi sana. Nimeshukuru sana kabisa.
Na vipi kuhusu Winnie na Adrian, wanaendeleaje wao?
Wanaendelea vizuri, tena vizuri sana. Na hivi walivyo pale, wapo nyumbani pale, ni lazima tuwa control vizuri. Wako vizuri lakini vizuri sana, wanaendelea vizuri sana.
Unajua nafarijika sana kusikia maneno hayo.
Yeah, of course ingekuwa kuna tatizo lolote ningekuambia, kwa sababu wale ni watoto unajua. Lazima muda wote tuwaweke sawa. Kama kuna jambo lazima tuliongee.
Unajua siku zote watoto Usipoenda nao vile unavyotaka wewe, ukiwaachia tu hivi kidogo, basi tunaharibikiwa mpaka sisi.
Hamna dunia hivi. Na wako vizuri, wako vizuri.
Vipi kuhusiana na huyu Rio? Maana ni kama simuelewelewi namna hii.
Rio bwana, kwa sasa hivi yuko sawa. Kipindi fulani ndo alikuwa, I don't know, ilikuwa ujana tu, lakini kwa sasa hivi yuko sawa, anashirikiana na kakake, wanafanya kazi.
Basi kama kanyoka ni jambo la kutia faraja sana.
Ni lazima nyoke.
Eh?
Ningeregeza, ingenipandia kichwani yule mtoto.
Ni kweli.
Yuko sawa kabisa.
Basi bwana, mimi nashukuru kwa hilo.
Basi mimi naona twende kwanza sehemu tupate kitu kidogo, alafu
Wewe naye na vitu vyako hivyo bwana.
tunafanyaje baada ya kazi?
Eh? Pumzika.
Mr. Perfect. Unachoma nini usiku?
Ndio. Hauwezi tu ukaamua ukafuata shughuli zako.
Oh, come on bro. Mbona hasira hivyo? Au ni kweli hizo stori zinazosikika?
Story gani?
Siku hizi umekuwa kiwembe. Yaani una wanawake tofauti tofauti. Tofauti.
Mimi sielewi hicho anachokizungumzia.
Utanielewa tu. Ila mtego wa mapenzi ni mtego mbaya sana Adrian. Na nikumbushe kitu kimoja, kuwa makini sana. Wewe unaheshimika. Ukizingua utaumiza watu wengi sana wanaokuheshimu. Nakwambia kwa sababu wewe ni bro. Wewe unazingua. Look at me. Look at me.
Hakikisha unamfuatilia. Nimeamua kuwa shujaa wa hii vita yangu.